Kufuatia tukio la mwanafunzi aliyetambulika kwa jina la Nasri Ally Kitali mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa kijiji cha Masho, wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, kudaiwa aliuawa na watekaji waliotaka kutumiwa shilingi milioni 6, familia yake imeomba msaada kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa madai ya kuwa baada ya watuhumiwa kukamatwa tukio hilo limegubikwa na sintofahamu kubwa licha ya vyombo vya usalama kukamilisha uchunguzi wake. Familia hiyo ikizungumza na Gadi TV wilayani humo imesema katika tukio hilo ambalo lilitokea mwezi Machi mwaka jana, awali lilianza tukio la askari polisi aliyepokea rushwa ya 400,000.
Nilikuwa nyumbani kwenye biashara zangu. Ilipofika saa 5 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikapokea. Nilipopokea nikaambiwa mimi ni askari polisi kwa jina naitwa Vincent. Nikaambiwa kuna watoto wa dada yako wawili wamekamatwa na mirungi. Kwa hiyo inatakiwa utume shilingi ngapi ili waachiliwe? 400,000. Nikampigia ndugu yangu ambaye anakaa Moshi. Nikamwambia hebu chukua 400,000 umewapelekee waachie watoto. Ndugu yangu akachukua 400,000 akawapelekea. Wakamwachilia yule mtoto mmoja pamoja na pikipiki. Yule mtoto karudi nyumbani, akawauliza, je, na mdogo wangu? Yule Vincent akamwambia nenda tu atakuja nyumbani. Nenda tu atakuja nyumbani. Sasa sisi tukasubiri kuanzia saa 5. Ilipofika saa 1 ikapigwa simu kupitia namba ya mjomba wangu. Nikapokea.
Yule ambaye sasa
Yule aliyebakia. Nikapokea. Nikasema halo jomba. Nikasikia sauti nyingine ikiniambia mimi sio mjomba wako. Nikatukanwa tusi la nguoni. Nikaambiwa mimi ni mzee mwenye nyumba. Niliambiwa na kaka yangu Usalama wa Taifa nihakikishe panyaroji sote nimeua. Nikamwambia kaka, huyo sio panyaroji, ni mtoto wa shule, naomba mpeleke polisi. Akanitusi tena tusi la nguoni. Hivi polisi na usalama wa taifa nani mkubwa? Akanitusi.
ndio alisema, aliuliza hilo
Akanitusi, akaniambia kama umekataa kutumia milioni 6 ngoja. Nikasikia akampiga yule mtoto. Alipompiga yule mtoto, yule mtoto akasema mjomba, nikasikia anasema mjomba na uawa. Aliposema mjomba na uawa, nikakata simu. Nikampigia yule askari. Nikamuuliza, mbona umesema yule mtoto anakuja na nasikia huko anauawa? Nikakata ile simu. Nikarudia kumpigia yule mtoto. Nikamuuliza hivi, nani kumpigia yule mtoto simu yako ikupatikana tena? Simu yake ilipokosekana hewani, nikakaa kimya, nikampigia ndugu yangu ambaye anakaa Moshi. Yule ndugu yangu akafuatilia. Baada ya kufuatilia akaenda akawa anapiga simu anamwambia mara njoo Majengo, sio mara njoo wapi.
kwa ajili ya nini?
Wale waliomteka sasa wanamwambia njoo Majengo, mara njoo Boma, mara sijui njoo sehemu fulani, unaona? Sasa alipoenda
Kwako wewe ulikuwa ukiwapiga unawapata
walikuwa wamesha block. Ilikuwa ipatikani tena.
Aidha, mjomba anaendelea kusema baadaye walipokea taarifa ya kuwa mwanafunzi huyo yupo katika kituo cha polisi Majengo kilichopo mjini Moshi.
Baada ya kumkuta akadondokea pale yule mtoto.
akiwa anamshuhudia.
Akiwa anamshuhudia. Akapoteza fahamu kabisa. Polisi wakajitahidi wakamchukua, wakampeleka hospitalini. Walipompeleka hospitalini wakakaa naye pale hospitalini, baadaye wakamtoa, wakamchukua, wakamrudisha Sero. Walipomrudisha Sero akiwa hoi, hawezi tembea, hawezi ongea, hawezi fanya nini. Baadaye kidogo
Kwa nini sasa walimrudisha labda
haikujulikana kwa sababu gani walimrudisha. Unaona? Nani? Walipokaa pale, baadaye ndugu yangu na kaka yake wakafanyaje? Wakaomba dhamana, akapewa. Wakamchukua usiku huo.
usiku huo?
Wakampeleka Mawenzi. Mawenzi, walipompeleka Mawenzi ikashindikana. Nikapigiwa simu, mjomba wako bwana yuko Mawenzi. Asubuhi ile nikaamka saa 5. Nikaenda moja kwa moja mpaka Mawenzi. Nikakuta kweli hali yake ni mbaya, nikafanya utafiti, tukamhamisha nikampeleka KCMC. Baada ya kumpeleka KCMC, kakapo siku moja ya pili. Walipompima wakakuta walimpiga na kitu kizito, chuma nzito ya kwenye kichwa. Wakapiga ubongo ukatikisika. Baada ule ubongo kutikisika ukavimba, na kwenye bega wakampiga. Wakawa wamefanyaje? Akawa amekufa. Baada ya kufa wakaenda wakamfanyia upasuaji wa kichwa maaskari na madaktari na ndugu yangu na baba na mzee mmoja.
Baada ya kwenda kumfanyia upasuaji wa kichwa, wakakuta kweli ule ubongo umevimba, umekuwa yani umevimba kabisa. Huyo ndio alisababisha kifo chake.
Kadhalika, mjomba ameongeza kwa kusema alilazimika kwenda katika mahakama kuu ya Moshi kuulizia ili kufahamu iwapo kesi hiyo ilikwisha kufikishwa katika muhimili huo.
Nikamuuliza karani, kasemaje kuna fungu linatolewa la kuendesha makesi. Kwa hiyo hilo fungu bado halijatolewa. Likitolewa ni lazima mtaitwa. Na sisi tangia huyu mtoto amekufa hatujahusishwa kwenye kesi lolote mpaka leo hii.
Rais kwa nini amekuambia hivyo? Pengine aliangalia aina ya uelewa wako ama alifanyaje?
Yeye nilipomueleza nikamwambia huyu mtoto aliuawa hivi, alitekwa, kaangalia na yale maandishi alikuwa maandikwa pale, labda akaona kwa sababu ni msomi, akaona labda kuna suruma labda imetumika hapo, ndo kaniambia tufanye utafiti mwingine. Kama labda uende kwa mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa umuelezee.
Mwingine kama upi? Limekuwa jambo la namna gani kwako kila pakikucha na ukilifikiria?
Naumia moyo sana kwa sababu kijana alikuwa mdogo sana. Na kijana tulikuwa tunamtegemea sana. Na kijana hajawahi iba, ni mtoto wa shule alikuwa anasoma. Na niliwaambia kabisa, nikamwambia ni mtoto wa shule anasoma. Wakaamua kumuua makusudi kwa ajili ya milioni 6 tu alipoikosa. Akisema yeye kaka yake ni usalama wa taifa. Kaka yake ni usalama wa taifa, usalama wa taifa. Polisi na usalama wa taifa nani mkubwa? Unaona? Akaamua kumuua.
Wale watekaji ndio walidai.
Wale watekaji ndio walidai hivyo, akasema polisi na usalama wa taifa nani mkubwa? Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utusaidie mama yetu ili haki itendeke. Ili haki itendeke. Ili na sisi wananchi tuone kweli haki iko mahakamani. Tusionewe tena. Naomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtusaidie. Sisi hatujui sheria. Tunaomba nyie serikali mtusaidie.
Mimi ni mmojawapo wa ndugu waliohudhuria uchunguzi wa mwili huo ulivyokuwa umeumizwa. Niligundua kwamba tukiwa na daktari na ndugu zangu wawili, mwili wa kijana huyu ulionekana kwamba alipigwa na kitu kizito kichwani na kusababisha ubongo uvimbe na lile fuu la kichwa liweze kuwa kama limepasuka. Ule ubongo ulivimba na madaktari waliofanyia postmortem walituambia ubongo kwa kawaida una kilogramu 1000. Gramu 1000, lakini kwa uzito ule ilionekana ulipimwa na kukutwa una gramu 1100, ikionyesha kwamba kuna kitu kizito kilichomgonga kwenye kichwa na kusababisha ubongo ule uvimbe. Pia sehemu ya kifua palikuwa na tobo ambalo kilitumika kitu kama chenye ncha fulani. Ndicho nilichoona, lakini sikitiko kwamba wauaji wale wananisikitisha kwa sababu mtoto alikuwa kwenye mikono ya halali ya polisi. Inakuwaje sasa mtoto huyu aje akaumizwe kiasi hicho? Kwa hiyo ningeomba serikali yaangalie kwa makini, ijue kwamba polisi kwa vyovyote walihusika, na tunaambiwa wale wahusika waliokuwa wanamshambulia wakiwa na polisi wana ndugu zao ambao wao na vyeo vikubwa serikalini. Kwa hiyo tutaomba serikali ifuatilie kwa makini. La kusikitisha zaidi ni kwamba sisi tuliambiwa wauaji walikwisha, watuhumiwa wamekamatwa wawili.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na hii ndiyo kauli yake kuhusiana na tukio hilo.
Wana
Kuna ile yani wale watu walikuwa wanakimbia wakakutana na askari polisi wakiwa na mirungi, wakakimbia wakatawanyika, kila mtu na njia yake.
mm, mm,
Mmoja ndo akaingia kwenye hiyo nyumba ambayo sasa askari hakujua.
mm, mm,
Sasa yule baada ya kunani, baada ya aidha kuchukua hatua stahiki, yeye akageuka tena kudai pesa na wakati mwingine na kumuitia mwizi.
mm,
Kwa hiyo kwenye kushiriki, kwa hiyo kwenye ushahidi mashahidi waliotoa, kwa hiyo mwanasheria amethibitisha kosa la kuua bila kukusudia na tayari washasomewa komito.
mm, mm.
Ina maana vijarida vitano vilishatolewa, vinasubiri kupangiwa High Court kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa.
Waliokuwa wanahitaji fedha ni hao watu wawili, kwa maana hizo milioni 6.
Ndio maana nikasema siwezi kuongea na wewe kwenye simu hii, ingekuwa karibu na kuonesha hizi zote zimeongelewa, hizo unafikiria Hizo zote zimeongelewa humo.
Ah, okay. Basi ndio.
Leo jalada anaulizwa hizo milioni 6 mlikuwa mnazihitaji ni za nini?
Mm.
Sivyo, naelewa. Sasa kwa sababu unaomba nisijadili jambo ambalo tayari lilishaenda High Court na tayari vile ni sehemu ya ushahidi.
Ndio. Mm.
Sasa ukianza kuvijadili pia hatiani kwa kosa la, ukishasikia kesi imeenda komito, maanake hiyo imethibitishwa, ushahidi upo wa kutosha.
Mm. Aha, maana ya komito ni nini?
Kwa hiyo komito ni kwamba baada ya kesi, unajua kesi ya mauaji au makosa makubwa yale ambayo yanasikilizwa na High Court yakishathibitishwa bila kuacha shaka kwamba kuna ushahidi wa kutosha, sawa.
Ndio. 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 Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapewa wanaandalia vijarida, mojawapo kijarida, yani maelezo ya mashahidi wote kuanzia kesi ilivyoanza, ramani na kila kitu, wanapewa mpaka watuhumiwa vijarida vitano.
Mm.
Moja anapewa polisi, lingine kwa jaji, lingine na hivi, yako viko vitano, ambayo sasa jaji akishapangwa kusikiliza yale ndio yanayotumika kwenye ushahidi.
Mm. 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 Okay, labda kamanda, na vipi kuhusiana na yule askari ambaye alihitaji zile fedha na akawa amepatiwa?
Kaka yangu, mimi naomba nikujibu swali moja.
Ndio.
Unajua sasa mimi sielewi, kwa sababu unachokwambia jambo hili lishaenda mahakamani, siwezi kujadili kitu ambacho kiko mahakamani.
Ndio. Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Siwezi kwa sababu ukiniuliza maanake unataka sasa nitoe ushahidi kwenye kile ambacho kinabishaniwa, na kama kuna mtu anaona ana mashaka TAKUKURU hapo.
Mm. Mm.
Ila sasa mimi ninachokueleza ni kwamba nilifuatilia, kwa sababu wewe uliniuliza, nikamwambia nipe muda, sio?
Ndio.
Nimefuatilia na nimethibitisha kwamba wale watu waliotenda lile kosa hatua zilichukuliwa na imethibitishwa bila kuacha shaka. Kwa hiyo ndio maana ikatengenezwa hiyo ikatengenezwa hiyo komito kwamba kwa ajili ya hiyo. Sasa siwezi tena kuanza kujadili vitu ambavyo ni viko kwenye sehemu, siwezi kujua sehemu hiyo naongelea ni sehemu ya ushahidi au ni kitu gani.
Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.